Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is the uses of would rather. Would rather, right? Tuko katika topic ya matumizi ya neno would, but today's lesson, this one is would rather, right? Would rather is used to express a choice or a preference or preference. Neno would rather linaelezea choice, chaguo, or preference. Preference ni upendeleo. Katika lugha ya Kiswahili, neno would rather linatengeneza maana jinsi ya kusema bora ninge au afadhali ninge. So today's lesson tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema bora ninge au afadhali ninge, bora ningeondoka, bora ningejifunza Kiingereza, bora ningemaliza, right? So kama unataka kufahamu jinsi ya kusema bora ninge au afadhali ninge, let's dive and listen, right? How to form sentence. Tunaangalia hapa jinsi ya kutengeneza sentensi kutumia neno would rather. As I told you before, neno would rather linatengeneza jinsi ya kusema afadhali ninge au bora ninge, right? So tulishakushajifunza the form of the word would, how it's formed, mfumo wa word would, neno would jinsi linavyotengenezwa, right? So we start with the personal pronoun. So now tunaanza na kiwakilishi nafsi au jina, then would, tutachukua neno would, then after we take a word rather, after the word rather tunachukua kitendo katika infinitive verb. So we say I would rather, afadhali ninge au bora ninge. You would rather, afadhali unge au bora unge. He would rather, she would rather, it would rather, bora kinge au afadhali kinge. It kinachosimamia kitu kisichokuwa na uhai, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema afadhali ninge au bora ninge, right? But the word would has a contraction. So katika neno would contraction inapofanyika ni kuna maneno yanaondoshwa. So inaondoshwa maneno hayo would, right? Inabaki d, then we put up here apostrophe. So we say I'd, you'd, we'd, they'd, he'd, she'd, it'd. Rather, I'd rather, you'd rather, bora unge au afadhali unge, she'd rather, it'd rather, right? I'd rather, you'd rather, we'd rather, he'd rather, she'd rather, it'd rather, right? So kama utatumia contraction, you sound like a native, right? Wazungu huwa wanatumia contraction than complete form, right? So now let's look example. In today's lesson we have only three examples. Tuna mifano mitatu tu. So number one, I'd rather die than marry her. I'd rather die than marry her. Afadhali nife kuliko kumuoa, au bora nife kuliko kumuoa, right? So number two here, he would, he'd, he would, he'd. He'd rather go out than stay at home. He'd rather go out than stay at home. Ni bora angeondoka kuliko kukaa nyumbani. Ni bora angeondoka, go out means toka nje au toka matembezini. Ni bora angeondoka matembezini kuliko kukaa nyumbani. The last one, she would rather, we contract, we say she'd rather apply for a job than continue her studies. Ni bora au afadhali angeomba kazi kuliko kuendelea na masomo yake. So that for today, this how we say, this how we speak, and this how we write. So practice, you're gonna know how to speak and write. Jinsi ya kusema afadhali ninge, bora ninge, tunatumia njia hii. So practice njia ni hii, mazoezi yako aina tatu. First one, writing down your own sentence. Somo ni hili, andikia sentence zako binafsi, right? Enough sentence, sentences za kutosha. The second type of practicing is to speak by yourself, kuzungumza mwenyewe. Think in English through this way. Jinsi ya kusema afadhali ninge, bora ninge, right? The last one, finding people to speak to. Tafuta watu wa kuzungumza nao. You're gonna be better speaker and more fluent if you take all this way of practicing. So that's for today. Don't miss next lesson. Thanks a lot for being with me.